Bana, karibu sana tu mtazamaji wa Cawabe Media, tuendelee kuizungumza michezo. Nipo na mchungaji hapa. Mchungaji upo vizuri?
Niko poa.
Bana, Pantev ameanza balaa Simba. Mchezo wa kwanza kirafiki dhidi ya Al Hilal, lakini pia mchezo wa pili taarifa ni njema. Umeiona Simba mabadiliko?
Simba na mabadiliko. Mabadiliko makubwa tu. Angalia mechi ya Gaborone, angalia mechi na Dar es Salaam. Na utajua ile ni kocha au sio kocha. Kocha umwangalie mechi tano, unamwangalia mechi moja na pili. Mechi ya Gaborone na mechi ya Dar es Salaam ndio ilikuja kuimprove ule jamani mwalimu. Usiangalie tattoo zile. Ukaangalia zile hereni. Hiyo sio issue. Angalia na nini. Yule ni kocha ambaye ana kitu cha ziada. Tulichokiona Gaborone, tulichokiona Dar es Salaam ni vitu viwili tofauti. Ilikuwa lazima abaki Simba. Ni mwalimu ambaye mpira unakimbia. Mwalimu aliondoka mpira kwa unatulia. Yeye anatafuta matokeo, akipata ana defense. Ukipata timu yao lazimisha kupata goli. Ndio maana ukuta mechi nyingi sana tunaenda sare au tunashinda goli moja. Lakini mwalimu huyu anaonyesha muda wote tumemfunga Gaborone, sisi tukaemea hapa. Dar es Salaam tumemfunga tumeemea hapa. Nimekabidi nianze kazi ya kuomba tena, nimepata kazi nyingine ya kuomba. Mimi kwanza siombe ile mechi. Mechi za awali mimi naombaga kuanzia robo, nusu kwenda mbele. Mechi ngumu ndio naomba. Nilivyoona dakika 85 6 jamaa anataka kuchomoa, ikabidi niingie mzigoni tena. Yeah.
Mchungaji, mmepoteza leo hii Simba Queens dhidi ya JKT Queens, mchezo wa ngao ya jamii na fainali kuelekea ligi kuu ya wanawake. Mmepoteza kule kwa wanaume dhidi ya Young Africans na huku mnapoteza. Ngao za jamii zote mbili zimepotea. Hii ni taswira gani mchungaji?
JKT wako vizuri. Kumbuka hao ni mabingwa wa CECAFA. Unajua kuna watu wengine hawafuatilii. Hawa ni mabingwa wa CECAFA. Wamewafunga vigogo wakachukua ubingwa. Juzi umeona Yanga naye kafungwa hapo. Kwa hiyo leo ilikuwa tunahitimisha tu na Simba safari fine, safari ishe. Hiyo namba moja. Pili, Simba wachezaji hawana fitness.
Hata hawa wanawake pia.
Si ndio hiyo wanawake, kwani unazungumza nani? Hiyo wanawake haina fitness.
Leo wachezaji wako na fitness kabisa.
Nasema hivi hawana fitness kucheza timu kubwa kama Simba. Yaani wamechoka mpaka sema hii timu vipi? Yaani JKT wanaonekana wako strong. Umeona? Wako strong kukimbia, kukaba, kila kitu. Simba wako strong, yani Simba wako slow kiasi kwamba matokeo huwezi kuyapata kwa design ile. Kwa hiyo kwa ujumla hawa JKT kuchukua ubingwa, walistahili kuchukua ubingwa sababu wako vizuri. Ni mabingwa wa CECAFA.
Sasa kwa upande wako Simba wanawake pengine inachukuliwa kwa ukubwa huo, lakini pengine kilichotokea leo hii ni wazi kabisa JKT wanaendelea kudominate soka la wanawake hapa nyumbani Tanzania. Kwa upande wako nadhani tatizo la kwa upande wa wanawake ni lipi? Kwa kuwa kule kwa wakubwa nao kumekuwa
Sio Tanzania tu, Afrika Mashariki wote kashawafunga. Alibakisha hawa wawili hawa. Hao juu kwenye CECAFA kuwepo. Huyo hao Kurwa na Doto. Hao wote wakuwepo. Kwenye mashindano haya ya kufungua ngao ndio ikabidi wawepo na wote wamefungwa. Kwa hiyo kawafunga nchi 12 za Afrika Mashariki zote na kati. Kwa hiyo ni timu ambayo inabidi ipewe pongezi tu. Sasa kuna mtu mwingine kwa sababu anaipenda Simba, anaipenda sana eti anasema eti lazima ukubali mwenzako kishakuzidi, ukubali kwamba mwenzangu yuko bora kuliko mimi kwa kipindi hiki.
kwa pengine hadi unakuja uwanjani kwenye hii finali ya leo mlijua kabisa mnakuja kupoteza.
Kwanza leo ni picnic. Nikitoka kanisani stendi ya kwanza natafuta Simba kupumzika. Sijui pombe sijui nini. Kwa hiyo sasa nimekuja picnic. Kwa hiyo leo nimefungwa ngine nini nimetembea. Vitu hivi nimetembea hapo nimefungwa.
Enjoy
Wala sijaumia sana. Kwa sababu hata maandalizi ukiangalia ya mechi za wanawake. Ngoja nirudi nyuma kidogo. Team strong ulikuwa kipindi cha Senzo. Timu ya wanawake. Ndio timu ilikuwa strong. Umeelewa? Baada ya kuondoka Senzo ndio biashara ikafanyaje?
Ikaisha.
Ikaishia hapo. Kwa hiyo sasa hivi ni kama tia maji tia maji. Kwa hiyo kwa kifupi au kwa ujumla, na jambo la maana na la mwisho tumalizie hapa ili kwa sababu mnahangaika sana. La mwisho na la maana. Inawezekana kwangu ilikuwa na maana kuliko mnavyohangaika huko ndani. La mwisho na la maana kwa sababu jamaa anataka kutoka na nani. La mwisho na la maana usitoke na hiyo nani, subiri mpaka nimalize sasa. La mwisho na la maana ni kwamba leo tumefungwa na timu bora, mabingwa wa CECAFA.
Na wewe ukafurahi pia JKT kuwafunga Yanga, yani wote mmefungwa.
Sasa utamcheka nani? Kwa sababu sisi mwenzako akibaki ndio inakuwa tabu. Huyu kafungwa, huyu kafungwa, kwa hiyo ngoma ni draw.
Ngoma draw. Wiki ya CAF Champions League kuanzia kesho mchungaji. Wiki ya kwenda ni raundi ya pili inaanza hii.
Sasa kule si ndio nyumbani. Yaani timu ya vijana ya Simba ichukue, mwambie klabu bingwa Afrika, anakupa matokeo. Ile mwambie ligi anafungwa. Hujaelewa. Yaani timu ya vijana ya Simba waambie hii mechi ni ya klabu bingwa barani Afrika, anakupa matokeo, lakini mwambie ligi wanacheza na Mbeya City, sare wanafungwa.
Shukrani.
Asante.